We give them contract. We have the subcontract.
But a lot of them, they don't have a contract.
They don't want to sign.
You want me to take them out?
Yeah, they don't want to sign.
They don't want to sign. Why?
They have. I don't know the reason.
The reason, if the laws or the terms and conditions, they are contrary to the law, they cannot sign. How can they sign if the laws, they have not been complied?
No, according the law. We do all according to the law.
Yeah.
Yes.
Do you have an HR? Who is the HR here? Human resource manager or officer?
Let me find the manager.
And do you have a legal officer?
Yes. Legal officer not here.
So you are just making a practice of Chinese laws in relation to Tanzania?
No, all of according to Tanzania.
Because you need to have an indigenous people who knows the laws and of this land.
Yeah. Actually, the guy who is here, he knows the law according to the law. 你把那个发布叫过来。发布啊，yes.
Who is that? Is he a Chinese?
No, the Tanzania.
So we have received a lot of complaints. You are seeing me here because now it has come to an end.
No, we
You have to comply and abide with all the laws of this land.
after this work, I think we according the law.
You have to comply with the laws.
Yeah, we according the law.
And that's why I've come here to make sure within 7 days, everything should be at place.
Yeah, yes, no problem. We check one by one. Actually, from up to now, we did not receive any complaint.
I don't know how many workers in total. How many workers do you have in total? 142. 142. How many do they have contracts? Like 50. Katika wafanyakazi 142, 50 tu wana nini? Wana mikataba.
I think this record is not correct.
Madhara ya kuacha jambo kama hili, na nimelisikia, ni makubwa. Tutakuja kumaliza kazi hapa, kuna wafanyakazi wanadai madeni yao hawaonekani, ni kama sham companies. Lakini pili, haki zao hazijulikani nani anapaswa kudai hasa. Umdai CJE, CRJE sijui ama STI Koshi. Kwa sababu subcontractor manake ana nafasi kuliko sasa main contractor. Huu mkanganyiko sio sawa. Kwa sababu atakayeumia mara ya mwisho hapa ni mwananchi, mfanyakazi, nguvu kazi ya taifa. Tusiwatumie hawa watu kama punda. Hawa ni binadamu na mnawaona ni vijana majabari kabisa wazuri kwa ajili ya nguvu kazi ya taifa. Watafanya kazi mradi huu, tunawategemea watafanya maeneo mengine na wao familia zao ziwe bora. Sasa dokta, kwa upande wa chuo, na nyie ndio custodian wa fedha, nani analipa? Ni upande wenu eh?
Ndio.
Hakuna kulipa hela yoyote kwa huyu mkandarasi wala STI Koshi mpaka hili jambo likamilike. Ijumaa nipate ripoti. Nipate ripoti. Hakuna hela yoyote wanayodai ilipwe mpaka nipate ripoti ya utekelezaji kwanza, tujue waajiriwa ni wangapi, mikataba yao wapewe, waambiwe haki zao, wasainishwe mikataba na taratibu nyingine zifuate. Kwa sababu hii nakumbuka hii CRJI si nini? Nimeshakagua kule darajani walifanya haya ya mtu anaenda kujisaidia akirudi hana kazi wakati haujawawekea vyoo. Hakuna, huu utaratibu haupo. Lazima tuangalie haki. Hizi ni fedha zimetolewa. Mradi huu una bilioni ngapi? Bilioni 7. Hizi bilioni 7 Mheshimiwa Rais Mama Samia amehangaika kutafuta ili hapa tupate chuo, ili Watanzania wapate kazi. Alafu bilioni 7 tunazoza kwetu wenyewe, mnatunyanyasa sisi wenyewe tena. Haiwezekani. Hiyo haipo hiyo. Wakandarasi wapo wengi, na kwenye miradi mingine ukiendelea na tabia hii mzee, bye bye. I'm telling you the truth. If you proceed always not complying with the laws of this land, you are endangering yourself. You will never be given a contract in another places.
As I said, we do all according the law.
So you have to comply with the laws. And the same, you have these workers that they think they're foreigners.
Yes.
I want to see their work permits.
Fine. I will prepare.
Okay?
Yeah.
You give me the copy right now because I'll be leaving right now. I have to see.
Okay.
It's my right to inspect.
Okay.
Kwa hiyo hilo NSSF hajui hata michango inaendaje, wafanyakazi wako wangapi, huyu ana takwimu yake, WCF vile vile, huyu vurugu vurugu tu, analipwa nani, mfanyakazi wako hapa, mnajua umeajiriwa na nani hapa? Watanzania mnajua? Mwisho wa siku jamaa akiondoka inakuwaje? Eh?
Wanaachisha kazi.
Na kazi mnaachishwa tu akijisikia, si ndio? Akikuona tu ni mweusi kama mimi sikutaki, ondoka kazini. Uongo? Asio sawa.
Sheria ya ajira na mahusiano kazini inataka swala la mkataba na malipo ni makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Wewe unamuita tu njoo usaini mkataba, umeshaweka terms na conditions, anakujaje? Kwa sababu terms na conditions za contract lazima ziwe on basis of agreement. Tunakubaliana, it's a give and take. Sawa? Anayekataa maana yake ni kwamba hautamsainisha na hata kuwa mfanyakazi wako. Si ndio? Maana yake mtakubaliana kwamba terms sasa malipo yetu sisi ni haya na kwa viwango hivi. NSSF contribution yako itaenda hii. WCF kwa nini iwepo? Umuhimu wake ni huu. Ukimwelewesha mtu hawezi kukataa.
Tumeanza kazi hapa tangia tarehe 1 mwezi wa pili. Sasa changamoto ambazo zipo katika huu mradi ni kubwa na ni nyingi. Kwanza moja, haki stahiki zetu in short, hakuna hata moja ambayo inafuatwa. Tumejaribu kutoa malalamiko sehemu nyingi nyingi, idara ya kazi, NSSF, TAMICO, OSHA, lakini hamna changamoto hata moja ambayo wametusaidia mpaka hivi sasa. Kwanza tunaweza kusema kwamba tunashukuru kwa ziara Mheshimiwa Naibu Waziri kututembelea katika hiki chuo. Tuna imani ya malalamiko yetu au changamoto hizi zitatatuliwa kwa muda kama alivyoelekeza. Tunashukuru kwa hilo sana. Na tuna imani naye kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan amemchagua huyu naibu waziri kama kijana wa kutuwakilisha sisi vijana wenzie. Ina maana kwamba kwa hili litakuwa limeisha. Sasa changamoto zilizopo hapo, moja, watu wanafukuzwa kiholelaholela mno, na wakifuata haki zao au kutaka kupata haki zao, hakuna haki hata moja ambayo inatendeka au inapatikana hapo. Mwisho wa siku tu unaambiwa kazi hakuna, ukioji hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sasa hiyo nimekuwa pia bado ni changamoto kubwa mno.
Tueleze wewe una mkataba.
Swala la mikataba ilikuwa ni changamoto. Mwezi wa 5 tarehe 1 imeletwa mikataba baada ya kulalamika sana. Ikaletwa mikataba hapa ya East Coast. Mikataba hiyo sema tulikuwa tuna taarifa kama mtakuja, lakini ningekuja nao na mkaona. Kiukweli hakuna jambo lolote lile la kimsingi au la kisheria linalomhusu mfanyakazi. Yaani mambo yote ni ovyo ovyo. Tukajaribu kuhoji na wao wakadiri kusema kwamba kuna baadhi ya vipengele wakasema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amevibadilisha. Tukajaribu kuhoji sisi, sawa, tunapambana makazi magumu, lakini hata taarifa za habari watu tunafuatilia. Hizi sheria hizi za kusema kwamba wafanyakazi wanatakiwa wafanye kazi muda wote, hususan kama siku za off, za mapumziko, Jumapili, sikukuu, ni day 1.5 na sio double. Imetenguliwa lini? Wakasema kwamba imetenguliwa. Haya, tukakaa tukawafuata wanasheria ambao ni idara ya kazi, tukawaelekeza, bado wakafeli katika hili jambo. Tukaenda hao wanajiita TAMICO, pia bado wakafeli kutusaidia hili jambo. Basi tukaonekana kwamba sisi ni yatima, tuendelee kufanya kazi. Na hivi ninavyozungumza, juzi wametoka tu kama 15 hivi, baada ya kuona sasa mambo yanaenda, kazi inafika mwisho, mnapunguzwa tu kiholela holela, hamna haki yote inayofuata au malipo yoyote. Sasa watu wanaona inakuwaje? Na kama hivyo wanavyodai kwamba kuhusu mikataba. Mikataba kweli ni changamoto. CRJ sisi tumetoka nao Dodoma.
Okay, sasa unadhani sasa baada ya naibu waziri kufika hapa changamoto hii itaisha?
Na imani kubwa sana kwamba changamoto itaisha na mikataba itaanza kutoka na kwa kuzingatia sheria kabisa.